Tumefanya hapa kwa niaba yake akiwa ametutuma. I want to welcome him ili aweze kuwaongelesha na kutaja hiyo mambo yote ile tumeweza kufanya hapa kutoka wakati alitutuma hapa Wednesday last week, na sasa tuko hapa, Your Excellency, ili uweze kushuhudia yale tumeweza kufanya kwa the last one week. Karibu sana, Your Excellency, and address your people. Karibu.
Wapi makofi ya gavana?
Asante. Watu wa Magogoni, hamjambo? Hamjambo tena? Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Hebu tusalimiane hivi na salamu zake Mwenyezi Mungu mahali pale ulipo. Asanti. Asanti. Poleni. Unajua hapa saa zingine jua inatokanga na fujo mingi sana.
Naona leo tena imetoka na fujo. Tumeungua hapa kidogo na jua, sio? Sasa wakati hawa watu walikuja, waliwakumbuka kuwapatia tumaji kidogo? Hawajawapatia? Sasa hiyo mniwachie mimi nitapanga, si ndio? Kama hamukukunywa maji, sasa gavana lazima ajue vile atajipanga, si ndio? Lakini kwanza nishukuru, nashukuru Mwenyezi Mungu. Unajua hata kama tunafanya mambo gani ama gani, isipokuwa ni yeye anatubariki na uhai na afya, haiwezekani kufanyika, si ndio jameni? Ya pili, mimi niwashukuru watu wetu hapa Magogoni kwa vile nyinyi ndio mumefanya sisi tukasimama hapa siku ya leo. Mimi nikiitwa gavana ni sababu yenu. Na unajua mimi, nyinyi mlinibarikisha. Nilikuwa ninaomba kazi kule, natembea huku nikisema, "Tafadhali nikumbukeni, nitafanya kazi, nitafanya kazi." Nikaomba, mkanikumbuka, mkanishikilia. Sasa ndio nasimama hapa kwa vile nyinyi nisimame. Na mimi kwenu nasema asanteni sana jameni, watu wetu. Mumenisaidia, mumetusaidia. Na niwaulize watu wa Magogoni, mtu akikuja akuombe kazi na akunyenyekea, alafu wewe umpatie hiyo kazi, wewe fanya nini? Si unatarajia afanye kazi? Sasa na sisi tumeamua jameni, ya kwamba kazi ya hapa kaunti ya Kiambu, hapa hii Riba, hapa Magogoni, sasa tutafanya kazi na nyinyi mtatuambia tukifika 2027 kama tumefanya kazi. Hatufanyangi kazi kwa kupiga kelele sisi. Na nyinyi mnajua hali yangu, kila mtu ako na staili yake ya kufanya kazi. Mimi alinibariki na akili ya hapa ya kufanya kazi, na akanipatia na mpango mzuri ya kupangia watu, kuheshimu watu, lakini maneno mingi na porojo. Tuko pamoja jameni? So sasa saa zingine mnaweza kosa kusikia matusi mingi kutoka kwa gavana, mnaweza kosa kusikia porojo mingi, kelele na mipango, lakini kazi mtaiona. Na hiyo ndio inahitaji kufanyika. Goni. Sasa mimi niliamua wakati mlinituma pale, mambo mawili ambayo ni juu kwa bendera yangu ndio yajulikane. Ya kwanza ni hiyo nimewaambia ya kazi. Ya pili, alinipatia kazi na ni nyinyi. Tuko pamoja jameni, ya kwamba tutama na ukweli na nitakuwa mtu wa ukweli kwenu, nitalinda mali yenu na kuitafuta mahali inakuliwa na kuibiwa nikataze. Ama namna gani jameni? So sasa nipo niwaulize nyinyi kama mnasikilizanga huku kwa matangazo ya taifa, tangaza vile mambo inaendelea kwa taifa, mumesikia juzi. Na niwaulize, mnajua ya kwamba mlinipatia kazi mwaka wa 2022, si ndio jameni? Mkinipa hiyo wa nne kwa hii kaunti. Kuna magavana watatu wengine walikuwa mbele yangu miaka 10. Sasa ndio mimi ninamaliza miaka yangu 2 sasa. Kutoka hii kaunti tukifanyiwa hesabu na wale wakuu wa serikali, walikuwa Kiambu tuko number 47 out of 47. Hivyo ni kusema hata mtoto wako akikuja kuambia ako number 50 out of 50, ukiwa nyumbani, si hata kidogo, alafu unatafuta kiboko, unasema, "Wewe jamaa, enda ukasome vizuri," ama namna gani? Sasa wewe piga hesabu, sisi tukiwa kaunti ya Kiambu tulikuwa tunaambiwa sasa nyinyi number 47 out of 47. Kwa vile Kiambu ilikuwa kila saa ni kelele, ni vita, ni ujuaji, ni ukora, uporaji. Tukitafutwa mahali kwa map ya Kenya kwa mambo ya uongozi na kazi, hatukuwa tunaonekana. Sasa niwapatie habari watu wetu hapa Magogoni, kuna mfanyi hesabu mkuu wa serikali Anaitwa Controller of Budget. Amefanya hesabu zake juzi za wakati anafanya hesabu ya kwanza akaangalia kwa wale watu wamechaguliwa magavana, ni nani amerudisha pesa pamoja kufunga wizi ndio pesa ikuwe mingi. Wakapiga hesabu kwa watu 47, wakasema yule amechukua nafasi ya mwanzo kwa kuongeza hiyo pesa ni Kimani Wamatangi. Tuko pamoja jameni? Alafu tena huyu mfanyi hesabu tena akapiga hesabu ingine mara ya pili, akasema sasa ya pili ni kuuliza ni wagani ama ni gavana mgani huyu kwa uongozi wake ambaye utumishi mbaya wa hiyo pesa ya umma amekataza na hata yeye mwenyewe ameongoza kwa mfano mzuri. Kufanya hesabu wakaangalia wakaona gavana 47. Yule gavana mmoja hajakanyanga kwa ndege hivi miaka 2 kuongoza watu yake kwenda ng'ambo huko wakule pesa ya wananchi ni Kimani Wamatangi. Sisi wakati wamepiga hesabu wameona pesa yetu ya kaunti ya Kiambu miaka 2 ile ya kutumia kwenda ng'ambo, wanaongoza na watu yao, budget yetu na matumishi ilikuwa ni zero. Tuko pamoja jameni? Sasa ndio watu wasijiulize kwa nini unasikia hapa tumekuja hapa Magogoni, Ngoliba yote tulianza kujenga sasa madarasa hii mnaona tunajenga ya watoto wetu. Tumeanza kujenga, tumeshajenga mbili tumemaliza. Hapa niko na tena pesa ingine nimeweka kando, ambapo sasa tunaanzisha vile mwaka umefunguka sasa tunajenga tena shule zetu za watoto wakienda shule. Niwaambie sisi hatujengi tu hizi darasa, unaona ati ilikuwa inajenga kwa darasa moja kama hii. Sisi tunajenga mfano mzuri na darasa nzuri, tunashikanisha darasa mbili pamoja. Alafu tukishikanisha moja, watoto wakiingia mara ya kwanza ni ile inaitwa PP1, watoto wakiingia mara ya kwanza. PP2 ndio mtoto aende standard 1. Hapo katikati tunaweka ofisi ya mwalimu wa hao watoto. Kando hii tunaweka ile mshuha ile watoto wanachezea. Si mnajua ile? Ng'ambo hii tena ingine tunaweka choo mpya ya watoto na ya mwalimu, vijana na wasichana yote pamoja. Hiyo ndio tunaita shule yetu ya chekechea. Si tuko sawa sawa jameni? Sasa sisi mpango wetu ni kwamba kabla hatujafikia mwaka wa 2025 hapa hii Ngoliba yote tumemaliza kujenga hiyo mashule. Niwaambie watu wetu tena, huyu gavana ambaye mlimpatia kazi, na mnajua mimi nimewapatianga kastori yangu kutoka zamani ya kwamba mimi kwa vile Mungu alipanga vile anapanganga maisha ya kila mtu, nimewambia mimi ni mtoto wa single mother. Sasa ujue, sasa mimi nikiwa tu nimezaliwa hivi, mama yangu alikuwa urafiki sana na daddy. Walikuwa watu wanapendana, wanaitana sweetheart, wanaitana honey, mabe, si ndio? Alafu sasa mama akapata kamoja, mimi ndio namba moja. Kengine, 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 I'm telling you. Sasa kwa vile unajua hii mambo ya maisha vile inakuanga. Sasa wamependana, mambo inaendanga, wakatupiana mkono, mzee akaenda kivyake, mama akaenda kivyake. Kwa mama nikiwa wa kwanza kijana, amelea sisi, amelea sisi kukua mkubwa, alafu sasa ndio nianze kufanya kazi na wengine wako nyuma yangu watano. Mama alikuwa na ugonjwa wa sukari. Sasa naye kusukuma tu vile nimeenda kupata job nijishughulishe, sasa naye Mungu akachukua mama. Sasa mimi nikabaki nikiwa ni mtoto kiongozi na baba na mama ya watoto wengine. Sasa nimeng'ang'ana kisabuni, lakini Mungu naye ni nani? Imagine mtoto wa single mother, hata hauna pesa, hauna nini. Mnakumbuka mimi nikuja kuomba kazi ya senator, si nilikuwa ninatumanga ka SMS? Mlikuwa mnaniita senator wa SMS. Unajua nyinyi hamuko wanajua SMS nilikuwa natuma kwa vile sikuwa na kitu ya kupeana. Lakini ka SMS kakikuja na mapenzi ya Mwenyezi Mungu na baraka, nyinyi mkapenda mwenye SMS. Mkanipa job, si ndio? Sio ndio vile Mungu anafanyanga kazi? Sasa kwa hiyo staili yangu yote vile mumeona kutembea, sasa mimi nikasema lazima ya kwanza nifanye kazi kwa uhaki, kwa vile wewe kama ungekuwa Kimani Wamatangi. Na mnajua mimi vile nimwambia sikuwa na hata moja moja hivi shilingi ya kuweka kwa mfuko. Sasa watu wakikuja wakupende, wakufanyie vile mlinifanyia, si wewe ukienda kazini utawafanyia kazi bila mchezo jameni?
Sasa mimi ndio mnaonanga saa zingine huyu Wamatangi ni mtu wa kuchapwa vita na wabunge na wengine. Kwa vile sasa mimi hii style ya kawaida sielewi na sijui na sitaki.